Taala wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Al-Ustadh Hassani Uthman almaarufu Msami. Tuko katika msafara ambao unaongozwa na mashekhe pamoja na walimu na masharifu. Msafara huu ukiwa huko ndani ya jiji la Tanga, Tanga mjini, wilaya ya Tanga mjini. Msafara huu unaelekea kwenda kuwazuru masharifu bwana wakubwa waliozikwa kijiji kinachoitwa Ndumi ndani ya mkoa huu huu wa Tanga.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Allah kutuwafikisha salama tena kama alivyozungumza ndugu yangu kwamba tupo Tanga na tumekuja kufanya ziara maalum na kupata historia ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wao walifanya makubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo tukaona ni vyema leo walau kuja kufanya ziara, kujua makaburi haya, kujua historia zao, makubwa waliyofanya katika dini, walikuwa watu wa wapi, walifanya nini na nini. Kwa hiyo kama unavyoona msafara huu unaelekea huku kijijini ambako wamezikwa masharifu, walizikwa katika maajabu makubwa. Tutakuwa na kufahamu ni watu gani, walitokea nchi gani, walikuwaje, yote tutayafahamu inshallah taala. Tuendelee kuwa pamoja ewe mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV.
Bwana Hussein Ibn Mwinyikombo ambaye ni mzaliwa wa hapa Ndumi, ambayo ni Ndumi ya zamani tangu mwaka 1964. Kwa hiyo nikasoma Almadrasa Zahara. Baada ya muda ya mwaka 1988, 88, 82 ndio nikaanza kupewa madrasa kule Ndumi, nikaanza kufundisha mpaka sasa. Niko mpaka tumeletwa Ndumi mpya. Kwa hiyo mimi ndo mwalimu tangu huko mwanzo mpaka hapa.
Wanafunzi mnao wengi hapa?
Wanafunzi nao kama wanafunzi 30. Lakini msikiti wa Ijumaa twa swali Ijumaa hapa tutapata kama safu moja na nusu.
Na msikiti wenu huu unakuwaje? Kuna Ijumaa? Hali ya Uislamu ikoje hapa?
Hali ya Uislamu kwa kusema kweli sote hapa wote karibia asilimia kubwa wote ni Waislamu.
Changamoto gani mnazipata huku?
Changamoto ni kutokana na misaada tu ambayo labda kama hivi misikiti pengine labda una uharibifu, lakini sasa kule kuutengeneza kwenyewe sasa ndio kunakuwa Waislamu kwao wa sisi wa hapa Ndumi, basi ni hali zetu si kidogo ni ngumu. Kwa hiyo tutajaribu kutafuta ufadhili ili watu fanyie.
Kwa mtu akitaka kuwasiliana na mtu kama
Akitaka kuwasiliana na mimi,
labda una namba ya simu,
namba ya simu itakuwa nayo 0672 18 10 18.
hebu itaje.
Hiyo ndio namba yangu. Sasa ndio hii hapo unaiona. Sasa hivi ndio tumetoka, wanafunzi wametoka.
Masomo gani mnafundisha?
Sana ni Qur'ani, fikihi na lugha.
Vipi maendeleo ya wanafunzi?
Maendeleo sio mabaya kwa kusema kweli, ni mazuri.
Na wewe mahitaji ya posho yako labda kwa mwezi, kwa siku inakuwa
Kwa posho hapa kwa kusema kweli ni mtihani. Kwa posho ni mtihani. Kwa hiyo kwamba tutafanya sabilillah. Kwa hiyo tutakacho wanafunzi kwamba kila mwezi ni 1000, lakini pia kutoa kwenyewe pengine labda mwezi mzima mtu wanafunzi waweza katika 30 waweza katoa watatu, wanne basi.
toboka.
Misikiti kwa kusema kweli wote watakari kutengeneza milango hii.
Yaani safu moja tunakuona.
Tunapata safu moja na nusu kidogo. Hali ya msikiti.
Wanasali wanaume watupu.
Wanawake pia waswali.
Wanawake wanasali. Kwa hiyo hapa Ijumaa yani imejaa safu moja.
Safu moja hapa na nusu huku.
Swala za kawaida.
Kama sala za kawaida watu waswali labda tutapata watu wa 8 6 hivi. Kwa jamaa.
Na alfajiri kweli kuna mswaliji hapa?
Alfajiri pia tunaswali hivyo hivyo.
Bismillah.
Bismillah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu ambao mnatufuatilia kupitia Saimu Gwao na baadhi ya mitandao ya kijamii, leo tumefanya ziara, tumetoka mjini Dar es Salaam, tumekuja Tanga huku vijijini pembeni kabisa kuangalia hali ya Uislamu, kwa sababu sisi majukumu yetu ni kuuzungumza Uislamu, ni mawakala wa Uislamu. Kwa hiyo tumekuja huku vijijini, lengo kufahamu maisha ya Waislamu wenzetu yanakuwaje, changamoto zao, mitihani wanayoipitia katika dini ya Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo kuyafikisha kwenu ninyi Waislamu popote duniani, lengo kuweza kuwasaidia. Leo tuko sehemu moja panaitwa Ndumi Tanga, niko na mzee wangu mzee Haji, lakini pia niko na Mwalimu Kombo Hussein ambaye shekhe hapa yeye ndiyo kiongozi, yani ni mwalimu wa madrasa na ana wanafunzi 30. Angalia Uislamu, subhanallah, katika wanafunzi 30 kwa mwezi kila mwanafunzi mmoja anatakiwa alipe ada shilingi 1000. Lakini shekhe anasema kwa mwezi katika wanafunzi 30 huenda akapata wanafunzi watatu, yani kwa mwezi mshahara wake anachokipokea kizidi 5000. Ana familia, anakula, ana huduma mbalimbali ambazo zinamzunguka. Lakini pia msikiti huu una changamoto nyingi kama unavyoona pale mbele kuna baadhi ya vyoo havina milango, jeneza limeharibika, huku ndani pia katika msikiti madirisha imekuwa mtihani. Basi ni changamoto ambazo wanazipitia ndugu zetu Waislamu. Hawana mali, hawana chochote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa maneno katika vifua vyao ambavyo ndio imekuwa ni nuru katika uongozaji wa dini ya Mwenyezi Mungu kwa vijana na katika jamii. Kwa hiyo ndugu zetu wanaomba msaada, wanaomba kupata msaada wafadhili. Ndugu yangu Muislamu, tengeneza khera yako. Ndugu yangu Muislamu, tengeneza pepo yako. Ndugu yangu Muislamu, kafanye biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwalimu anahitaji walau kusaidiwa, walau kila mwisho wa mwezi kuona namna gani anaweza kupata walau sio malipo makubwa, japo kidogo basi ambacho kitakidhi sehemu ya mahitaji yake. Lakini pia na wazee viongozi wa msikiti hawa, lakini kubwa zaidi hapa ni kupata ufadhili wa milango. Hii ni sehemu ya choo, milango mitatu yote hakuna, jeneza libovu pale. Lakini pia kadhalika unavyoona dirisha hizi, naomba twende pamoja inshallah, njoo pamoja. Kama unavyoona dirisha hizi ziko wazi, zimekwisha kuoza tayari, wallahi zimekwisha kuoza hizi dirisha kama unavyoona. Nyumba ya Mwenyezi Mungu hii jamani, haiwezi kuwa hivyo. Uislamu tupo. Lakini kadhalika njoo ndani ushuhudie milango huku. Njoo unaona milango hii kidogo imeharibika, lakini ina afadhali. Njoo tuone ndani huku tafadhali, mashukura. Njoo, njoo. Umeona haya madhulia pia kama unavyoona yako nusu msikiti, na walilahi alhamdu waumini wanapatikana kwa ajili msikiti. Tunahitaji rangi pia, singboard kwa juu kama unavyoona. Hebu njoo mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na YouTube, angalia milango hii ya msikiti huu. Msikiti wa Mwenyezi Mungu uko wazi, milango mitihani. Ikija mvua za upepo manake maji yanaingia ndani, yani ndani yanasumbua. Lakini niombe, tunaye mzee hapa anaweza akazungumza mawili matatu. Mzee, muda huu dunia inakutizama, wako Waislamu wana imani, wako Waislamu ambao Allah ametengeneza nyoyo zao kwa ajili ya kusaidia watu, na sisi tumekuja huku lengo kufahamu changamoto za Uislamu. Unaweza ukazungumza kama mzee mwenyeji na kiongozi, changamoto gani kubwa ambazo zinawakabili na nini ambacho mnakihitajia kwa Waislamu popote duniani?
Asante. Tunacho, mimi ni naitwa Fumo Zinga Haji, ni mkazi wa Ndumi, mwenyeji kwa Ndumi, na maisha yangu yote niko hapa Ndumi. Changamoto yetu katika msikiti ni kukosa, kwanza kukosa viendelezo vya msikiti. Kwanza msikiti wetu nje uwani waota majani siku zote, hatuna namna ya kufanya kuyazuia majani. Tunaona kwamba majani yanazuiwa na sementi, sementi au zege, lakini sasa uwezo hatuna. Na chooni kule tuna vyumba viwili tu ambavyo vina milango, upande mwingine milango hamna, na uwezo wa kutia hiyo milango hatuna. Na hata huku ndani ya msikiti vitu vimekuwa ni vya zamani vyote, hata juu ya paa mabati yanavuja, yanavuja. Uwezo hatuna kubadilisha, maji yanaingia ndani na madirisha mabovu pia.
Ule upepea wote unaingia ndani ya msikiti na maji yanaingia. Mabusati haya yanaingia maji. Mpaka tukunje, tuweke kando. Na akipata maji do, hatari yanavyo nino nuka, kwa sababu yameingia maji kutoka nje. Na msikiti huu yani milango yake yote mibovu. Yote mibovu. Halafu kinachotusikitisha kwa vile milango mibovu, tuliletewa sola hapa. Muda siku mbili tatu tu zikaibiwa. Milango mibovu, hatuna vya kudhibiti. Angalia kama mlango huo utamzuia mwizi asiibe, lazima ataiba. Sasa kwa maana hiyo, hizo ndizo changamoto zetu zilizotupata. Na hata juu ya dari tumefanikiwa kupata wafadhili kati ya sehemu za kupita masingboard, lakini hakuna pesa hatuna, na hata wafadhili pia hatujawapata kutufanyia hivyo, kututilia masingboard. Kwa hiyo tuwaomba Waislamu popote walipo watufanyie msaada, tunataka watusaidie na wao watapata kheri kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Tuwaomba wajenge akhira yao.
Nadhani inshallah Islam kama mnavyoona singboard hapa zinahitajika, milango pia, mazulia. Mzee anasema walipata sola lakini walikuja wezi wakaiba kwa sababu ya usalama wa milango umekuwa ni mchache. Kwa inshallah nitumie nafasi hii kukuombeni kama dai, nikuombeni Waislamu tujitahidi kuja kufanya kazi ya kheri. Eneo ni Tanga lakini kijiji cha Ndumi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nadhani mimi naitwa Al-Ustadh Hassan Uthmani almaarufu Hassan Msami. Tupo katika mji huu wa Tanga, kijiji hiki cha Ndumi ambacho ni kata ya Mnyanjani. Tupo katika msikiti huu Masjidi Fahad. Kama mlivyomsikia Imam ambaye ni pia ni ustadhi, yeye amezungumza mengi sana, lakini mambo mengi ambayo kayazungumza Ustadh Hussein hakujizungumzia yeye mwenyewe kwamba yeye na familia yake wanaishi vipi, yeye na mke wake wanaishi vipi, yeye na mtoto wake wanaishi vipi, maisha yake yako vipi. Kikubwa alichokizungumzia Ustadh Hussein, amezungumzia jambo la Mwenyezi Mungu, amezungumzia jambo la msikiti, hali iliyokuwepo kwenye msikiti. Kidogo umeme ni shida, vyooni pia ni shida, kila kitu, milango, madirisha yamewekwa madirisha ya bati. Hali kama hivi mnavyoiona. Madarasa ndo kama hivi mnavyoiona. Madarasa haiko vizuri bado. Nyavu pia hakuna, bati pia nadhani pia zimetoboka toboka. Sasa kikubwa tumsaidie huyu Ustadhi Hussein, tumsaidie kwenye jambo hili la Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa nilichompendea Ustadhi Hussein, hakujizungumzia yeye mwenyewe maisha yake kati yake yeye na familia yake. Amejizungumzia yeye pamoja na madrasa pamoja na msikiti. Kwa hiyo mimi nadhani namba yake hiyo ambayo ameitaja hapo, yoyote mwenye chochote ana uwezo wa kumsaidia Ustadhi Hussein. Aya, kama umemsaidia mifuko miwili ya simenti, kama umemsaidia kokoto, kama umemsaidia nini, utawasiliana naye. Kama utamsaidia bati, kama utamsaidia kitu chochote, unaweza kumfikishia Ustadhi Hussein. Yuko mjini Tanga, kijiji kinachoitwa Ndumi, kata hii ya Mnyanjani. Naam. Salamu alaykum.
Na hali yenyewe kama hivi mnavyoona, hata jamvi pia hamna. Kwa hiyo pia tunahitaji majamvi, tunahitaji chaki, tunahitaji juzuu, tunahitaji pia kama hivi mnavyoiona hali ya mabati pia yameshakuwa mabovu, mara mvua zikinyesha basi mvua yote iko ndani. Kwa hiyo pia tunahitaji kufanywa repair ya mabati.
Naam, nadhani tumemsikiliza Ustadh Hussein. Kikubwa alichokizungumzia, amezungumzia kwamba yeye ana wanafunzi, lakini mpaka sasa hivi chini vitandikwa vimekuwa hakuna kabisa. Kama mnavyoona sakafu tu iko peke yake. Ana uhaba wa chaki, ana uhaba wa kiti cha mwalimu, Mwalimu vile vile amezungumzia kwamba mabati pia kama hivyo mnavyoona yametoboka, na sehemu hii kidogo ni ya chumvi chumvi, kwa hiyo bati haikai muda mrefu, inakuwa tayari imesharibika. Kwa hiyo yoyote ambaye kaguswa na jambo hili au ameguswa na jambo hili la Mwenyezi Mungu, Ustadh Hussein yupo na namba yake ya simu kama hivyo alivyoitaja, mnaweza mkamsaidia kwa chochote.
Mwaka 1998 tumeanza 23 mpaka sasa.
Miaka kama 23. Kwa watu mpaka kule kote kuna watu.
Sisi yani hapa pamepimwa viwanja 200 pote hapa kwa wakazi wa Lakula.
Na watu huku uchumi wenu unategemea nini? Sasa kama wewe mwalimu.
Uchumi wetu sisi sana ni bahari.
Bahari.
Wengi wao ni bahari, ni wavuvi.
Na wewe mwenyewe una utaalamu wa uvuvi?
Mimi sina utaalamu wa uvuvi.